Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Karibuni katika darasa la leo. Darasa la leo naenda kuelezea dalili 10 za uchawi katika nyumba yako. Dalili 10 za uchawi katika nyumba yako. Ndugu yangu, kwa dalili hizi jua kwamba nyumba yako tayari imeshavamiwa na uchawi. Nyumba yako imesibiwa na uchawi. Uchawi ama majini wa kichawi hapo kwako wamepiga kambi. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ni faraka. Yaani faraka, watu kufarikiana ndani ya nyumba hiyo. Wakazi wa nyumba hiyo kufarakana vibaya. Mtafaruku wa hali hatari, yani ndugu hawaelewani, ni mfarakano wa hali hatari. Watu wanaapizana. Ndugu yangu nini, kwanza leo sio ndugu yangu, sio nikifa usinizike, maana sio nini, kwako sikanyagi mimi, labda ni sio mimi sio nani. Hii sio wao, tayari kati kuna kitu kimeshaingia hapo, kuna mushkila umeshaingia hapo. Tayari hapo ushavamiwa na majini ya kichawi, ushafanyiwa uchawi wa faraka. Kwa sasa ndo shughuli imeletwa sasa hapo ndani. Sasa watu maskini bila kujua, watu wanakasirikiana, hawasemeshani miaka. Hawasemeshani miaka. Ni ndugu wa damu. Watu wanafarikiana hatari sana, ni varangati, ni ngumi, ni watoto hawaelewani, ni ugomvi, jambo dogo ni varangati, ni vurugu. Ndugu yangu, kaa chini, tizame, kwa nini watoto wako hawaelewani, kila saa wanagombana, ugomvi, ngumi haziishi huko ndani, wakubwa hawaelewani. Ukiona hivyo jua tu ndani ya nyumba hakupo salama. Chukua hatua za haraka. Dalili namba mbili, mtu kukimbia nyumba yake. Mtu kukimbia nyumba yake. Yaani kuta mtu nyumba amejenga mwenyewe ni ya kwake, lakini hakai. Roho inakuwa nzito kukaa mle. Roho inakuwa nzito kulala, kuishi mle. Ana bora akae kwa rafiki au kwa ndugu au akapange sehemu nyingine, alikuwa nyumba anayo. Ndugu yangu, hii ni dalili kwamba tayari nyumba hiyo imesibiwa na uchawi. Majini wa kichawi wampiga kambi hapo. Sawa, dalili nyingine ni dalili ya ngapi? Ya tatu hiyo. Ya tatu ni kwa wanandoa kugombana, kupigana, kuchambana, yani hakuna jema. Jambo dogo tayari ugomvi ushazuka. Jambo dogo tayari vita ishaamka ndani ya nyumba. Wanandoa wanakuwa hawana maelewano, bali ni kuchambana, kupigana, kugombana, yani jambo dogo ni kubwa, kubwa dogo ni barangati tupu, pambano hali hatari. Dalili ya nne. Dalili ya nne ndugu yangu ni kunyimana tendo la ndoa, tendo la jimai. Tendo la jimai, yani kunakuwa hakuna jimai baina ya zaujaini. Hakuna jimai baina ya wanandoa, wananyimana. Mmoja akihitaji mwingine anagoma kabisa. Tena vurugu nzito kabisa. Hali hii imepelekea watu wanachanganyikiwa, wanaishi kwa stress, inapelekea watu wanafanya na matukio. Leo watu wanauana, wanajeruhiana. Mwingine anakwenda jela, mwingine anakwenda ahera, au mwingine anajitoa uhai, anaondoka, anaamua basi tukose wote, mtu anateza sumu anakufa wote na watoto, au mtu anadhuru watoto, mke na mwenyewe anajidhuru. Yani imekuwa ni hatari sana. Chanzo ni hii farakano kwenye ndoa, na hasa kwenye maana jimai. Imekuwa sasa hivi kawaida sana kwenye ndoa nyingi, ndio maana unaona maafa yamekuwa mengi sana. Hii yote sio wao, ni shetani ashavamia ndoa hiyo, tayari washavamiwa. Ni kwa sababu unakuwa hujajua, basi inakuwa ndio kama hivyo. Chukua hatua za haraka sana kuondoa hali hiyo, na inshallah Mungu ataliondoa. Dalili ya tano, kusikia mchanga unamwagwa juu ya nyumba yako au juu ya bati. Hii ni aina ya uchawi unaitwa sihrul ala. Sihrul ala, uchawi wa juu. Unahisi mchanga, unahisi kama, yaani hii ni, yaani kwa ufupi ni wachawi wanamwaga dawa. Ndugu yangu, ule mchanga unaosikia sio mchanga ndugu yangu. Ni wachawi wanamwaga dawa. Wako juu angani, wanamwaga dawa katika nyumba yako. Na wanapomwaga ile dawa, kuna jini au ambaye wanakuwa wanamuingiza kwa nyumba yako. Huyu anaitwa jini Amirul Bait. Jini huyu anateremka na nyumba yako na kwanza vituko vyake kama ambavyo anakuwa ametumwa.
Dalili namba 6. Dalili namba 6 ni kusikia vishindo katika nyumba. Nasikia vishindo nini, kama vile mtu anatembea, lakini ukitazama kule vile mtu anatembea kule humuoni. Unasikia kwa kwa au ti kwa kwa, ukienda humuoni. Ndugu yangu, huyu ndio yule jini aliongezwa kichawi kwa njia ya kumwaga dawa juu ya bati. Anaitwa Abirul Baiti. Sasa ameanza kazi na nyumba yako, anazurura, anatalii kila kona. Kila kona anatalii. Dalili namba 7. Dalili namba 7. Kwa hiyo namba 6 hiyo kwamba huyo unasikia anatembea, huyo ni jini, shetani huyo. Amewekwa na wachawi kwa njia ya kumwaga dawa wakiwa angani. Ndio ule Amirul Bait. Namba 7 sasa. Namba 7 ni kusikia sauti. Unasikia sauti za watu wanacheka, watu wanaongea, lakini ukienda kutazama huwaoni. Ila unasikia sio wanaongea sasa hivi watu hapa, watu kwa sababu wanacheka sasa hivi hapa. Mimi ndugu yangu, sikia ukiona hivyo, jua kwamba tayari nyumba yako imeshavamiwa. Dalili namba 8 ni vitu kuanguka. Dalili namba 8 ni vitu kuanguka, vinavunjika, vinapasuka bila kumwona anayevunja ama anayeangusha ama anayepasua. Sikia chupa ngengele pwa yenyewe au glasi ngengele ngele. Unasikia glasi. Sawa? Unasikia glasi vinadondoka. Unaona? Dalili, yaani ukienda kutazama anaangusha humuoni, alovunja hivyo vitu humuoni. Ukiwa na hivyo ndugu yangu ujue tayari nyumba yako ishavamiwa. Yupo bwana mmoja nyumba yake akafunga milango, amekaa vizuri ndani, madirisha amefunga, geti kule geti limefungwa. Ghafla kasikia kioo chake cha kujitazamia, akasikia pa, chenga zikaanguka chini, chenga. Chenga zikafanyaje? Chenga zikamwagika. Chenga zikamwagika. Chenga zikamwagika. Chenga zikamwagika. Sawa? Akatafuta nani kaangusha, hampati aloangusha. Nani kaangusha, hampati. Nyumba imefungwa, madirisha yamefungwa. Sasa hii ilopasua nini, kimetoka wapi, hajui. Yule ni jini. Jini wa kichawi yule. Ameanza kazi yake humo ndani. Analeta shughuli yake humo ndani. Maamirul baiti yao wanaongezwa kichawi kwa njia ya kumwaga dawa juu angani. Dalili namba 9 ni kuona vivuli. Dalili namba 9 ni kuona vivuli vya watu au wanyama ndani ya nyumba. Unaona vivuli vya watu au wanyama ndani ya nyumba. Unaona kama kivuli cha mtu kapita, kivuli cha mnyama kapita, na kivuli cha simba au kivuli cha ng'ombe, cha paka na nini, au kivuli cha mtu. Unaona. Kwa dalili hizo ndugu yangu, nyumba yako imevamiwa na mashetani, majini wa kichawi. Dalili namba 10 ni kuota watu wanakujia. Dalili namba 10 ni kuota watu wanakujia, wanakuvuta kupita dirishani. Yaani watu wengi unaona wamekujia, wanakuvuta kupita dirishani, wanakukandamiza. Mtu akakukalia anakukandamiza. Unaona kabisa ulikuwa na watu wamekujia. Ukiamka ukishtuka huwaoni. Una hema kwa hofu, wasiwasi, piga moyo anakwenda mbio. Ndugu yangu, nyumba yako imevamiwa na uchawi. Ndoto kama hizo ukiona, nyumba yako ndugu yangu imevamiwa na uchawi. Ewe ndugu yangu, ewe Muislamu na sio Muislamu, weka utaratibu wa kufanya maombi katika nyumba yako. Maombi ama dua ni kinga. Sisi kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema addu'a silahul mu'min. Addu'a silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini. Kwa weka utaratibu wa kusoma soma dua kwenye nyumba yako, nyumba yako itakuwa na ulinzi. Weka utaratibu wa kufanya maombi kwa nyumba yako, nyumba yako itakuwa na ulinzi. Na vitu vingi vitaondoka vyenyewe, nusura itapatikana, uchawi utaondoka na shetani hawezi kukaa kwenye nyumba ambayo inasoma dua ama inafanya maombi mara kwa mara. Fanya dua unazojua ama ambazo nimeelekeza hapa katika darasa zangu mbalimbali, na ifanya kwa nia kufanya. Zipo shuhuda nyingi tu za hilo lisema uwepo wa mashetani na uchawi katika nyumba. Yupo mama mmoja amenipa shuhuda siku mbili hizi, nilitoa darasa zangu akaziona, tukawasiliana, tukamwelekeza dua kufanya. Basi ile dua anafanya, mashallah, alhamdulillah.
Na imempa majibu. Alikuwa nyumba yake mwenyewe, lakini kama shaikimbia hakai humo, anakwenda tu mara moja na kuondoka. Kila akifikiria kwenda anasikia roho nzito, uvivu, anasikia uvivu. Basi akafosi kwenda. Kaenda kwa ile nyumba. Usiku amelala, anaota dada yake, yuko analala na dada yake, dada yake anaota. Dada yake anaota. Huyu mama yuko Mombasa huko Kenya. Dada yake anaota kwamba anamwona nyoka mkubwa sana. Anahangaika kupanda ukuta atoke nje, akimbie. Sasa kila kipanda anaanguka. Kila kipanda anaanguka. Kila kipanda anaanguka. Unaona? Kila kipanda anaanguka. Unaona? Sasa yeye huyu ambaye ndugu yake sasa huyu ambaye nipiga simu kwamba kanotoni hapo ndo kaonekana yeye ndio akamuua. Ile mwenye nyumba yake mwenyewe akamuua ile nyoka. Unaona? Alipomuua ndotoni, kesho yake sasa anafanya usafi, sababu ni muda mrefu nyumba hajakanyaga nyumba yake, kila kitu. Anafanya usafi kule nyuma, nyumba yake nini iwe safi. Anapala pale na nini, anafanya usafi, anafika fyeka, ghafla usawa wa dirisha lake la chumba anacholala. Ikakutwa ilizi iko pale usawa, pale usawa dirisha kwa chini. Ilizi kubwa. Ilizi kubwa ipo chini, imefikiwa kwa chini kidogo pale. Ah, hii ilizi na manyoya manyoya ile ilizi. Basi akaitia mafuta, akaitia moto. Huwezi kuamini ilizi haikuungua. Iliungua manyoya, ilizi ikabaki. Basi wakapata ujasiri, wakaipasua ile ilizi. Pasua ndani kuta karatasi kubwa ndefu imekunjwa, imekuwa ndogo lakini ni kubwa. Imeandikwa tarasimu moja matata sana. Basi na nyoka akaitia moto kateketeza. Tafsiri nini? Kwamba ile jini, ile nyoka kuna mwana anapanda anakimbia ni jini, sababu anafanya dua, ashakuwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, nusura. Ndio maana anaingia kuna ramli tayari ile jini anakimbia, anatafuta upenyo kutokea. Tafuta upenyo kutokea, ndio akafanikiwa kumuua. Kwa hiyo ile jini ameuawa ndotoni, ameuawa nusura, nusura inaonekana nusura kwa nguvu ya dua, ile jini kauawa, alhamdulillah rabbil alamin. Na uchawi wenyewe ambao uliwekwa kumtega huyo jini pia nao umeonekana na umeteketezwa. Lakini kawezaje kufanya yote haya? Ni dua alozifanya kwa ikhlasi na yakini, hakufanya kwa kujaribu, kafanya kwa imani kabisa. Kwa imani kabisa. Kafanya kwa imani kabisa. Na Mungu kamuonyesha nusura. Basi kinachokutesa wewe kipo hapa. Jini kaangamizwa na uchawi uliotegwa kumleta jini ndani, uchawi nao pia umeangamizwa. Sasa msiti masara na nguvu ya dua hizi. Vitu tunavyoelekeza hapa ni vitu ambavyo mjarabu kabisa. Ndio maana nasema usifanye, hebu mwenyewe jaribu. Nenda kafanye. Kama unataka kujaribu, acha, subiri mpaka utapokuwa na nia ya dhati. Sababu ukiwa na nia ya dhati utakuwa na ikhlasi, utakuwa na yakini kwamba ninafanya na Mungu anasikia, na tayari na hili ninalofanya litakuwa. Hili ninalofanya litakuwa. Na sio kujaribu. Sababu kujaribu utafanya na lisiwe, mbona lijawa. Yes, haliwezi kuwa sababu umeenda kujaribu. Wakati mwingine nilikuwa nafanya dua mwaka 2017 nakumbuka nilifanya dua Mbeya. Ile nyumba walikuwa hawalali. Mambo ya majini kwenye majumba haya. Hawakai kwenye kusebeni kwa uhuru. Vituko na vituko ndani. Wakawa na sehemu kochi moja ambalo hilo ndo wanajikunja wote. Wakijikunja hapo ndo angalau kwa hueni vituko havipati. Vinginevyo kwa sehemu nyingine utapata vituko, mara mtu amekushika kushika umuoni sebuleni hapo. Usiku akienda kulala, akishusha neti, anashusha neti, analala, akishtuka usiku kati neti imekunjwa vile vile kama ilivyokuwa. Yaani neti imekunjwa kama ilivyokuwa, kana kwamba imekunjuliwa. Sasa juzi mimi sishusha neti lakini mimi au naota. Haya, anashusha tena, achomeka analala. Akishtuka alfajiri neti imekunjwa kwa juu vile vile kama ambavyo neti labda neti haikukunjuliwa. Kwa vituko vingi. Basi nikaenda inshallah na jamaa zangu, wasaidizi wangu, kutikia dua, tukakaa pale tukapiga kisomo cha hatari. Wakati tunaendelea na kisomo, ilikuwa ni jioni. Mke wa mwenye nyumba yuko kwa jikoni anafanya maandalizi fulani ya maakuli. Ghafla kasikia na mwanae yuko na binti yake, kasikia tetemeko kule nyuma, tetemeko. Tetemeko, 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 tetemeko.
Mara akasikia geti la kutoka jikoni, geti kubwa tu, hata gari inapita. Ulipo na jikoni, geti na pale linacheza. Chichi kama vile kitu kina force kupita kwenye geti. Limecheza kwa muda afu baadaye likanyamaza. Kidogo kwa nje wanasikika watu, nyoka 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 nyoka, unaona? Bana, kaonekana bonge la chatu nje huko. Watu wasema hapana, huu chatu hapana. Huu chatu hapana. Hapa hakuna maji maji wala hakuna bonde. Katoka wapi? Pakavu hapa kwetu mitaa yetu, mitaa magetini hii. Watu utakuwa mfugo wa mtu, mfugo wa mtu umetoroka, umetoroka. Unaona? Maana ni kwamba yule ni shetani ambaye alikuwa ndani mle, ndo alikuwa akiwatesa mle ndani. Sasa tumepiga visomo, Mungu amejalia, katoka, ametoka mbio, kaumwaga. Unaona? Mungu akajalia shetani ametoka nje ya nyumba na nyumba ikabaki huru. Huwezi kuamini wale watu waliendelea kulala vizuri, walikaa vizuri, msukosuko ile ndani ya nyumba ikaisha kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Zipo shule nyingi tu. Hizo nimeweza mbili tu kwa leo kwa uchache. Lakini naomba fanya kwa yakini. Weka utaratibu wa kufanya dua katika nyumba yako. Usifanye kwa masihara. Dua ni ulinzi, dua ni nusura. Na wewe ambaye sio Muislamu, maombi ni ulinzi, maombi ni nusura. Fanya maombi unayajua. Usikae bila maombi. Mambo ni mengi tunafanyiwa sisi tukiwa hatujui. Unaona watoto wako wanachukia shule, ukiona shule na kuwa vivu, wanaferiferi, kumbe tayari washapigwa kitu she. Washapigwa kitu. Wanasema mtaani wamepigwa surati Zubaa. Surati Zubaa ni sura ya kuzubaa. Hiyo sura sipo msafu gani surati Zubaa. Sasa kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo. Dalili hizo ukiziona na nyumbani kwako, basi chukua hatua za haraka. Fanya dua, ondoa hiyo hali ndani ya nyumba yako haraka sana. Kuna video nyingi nimeelekeza hapo, nimeelekeza mafuta ya upako 14 ambayo mafuta hayo ni yana nguvu kubwa. Mafuta yote tunafahamu ya upako yote tunafahamu wewe. Haya yana nguvu kubwa sana kuliko mafuta yote ya upako unafahamu wewe. Lakini pia kuna video nimeelekeza jinsi ya kutumia miski kuwatoa mashetani na nyumba, kuwatoa mashetani ndani ya nyumba, na jinsi ya kujitibu maradhi mbalimbali kutokana na miski. Sawa eh? Sasa nitatoa video kuelekeza dawa 5 za kuchoma na nyumba kuwafukuza mashetani. Nitaelekeza muda si mrefu video hiyo. Basi kwa leo niseme tu, naomba niishie hapa. Nitakie siku njema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.